Young people. Number one, tunatafuta vijana kati ya miaka 19 na miaka 29 wenye wako na biashara ndogo, small business. Tunataka tuwapatie pesa ya kuinua biashara zenu. Kesho, unasikia? Kesho pale kwa CDF, ofisi ya CDF hapa Nanyuki. Kesho Rumuruti town hapo. Kesho Doldol. Ndio tunaelewana? Mimi nataka niwaulize vijana, mwende mjisajili. Tayari vijana wamejiandikisha. Nitakuja mambo ya single mother, ngojeni kidogo. Wacha nipange. Wacha nipange hawa vijana. Vijana mnanisikia? Kesho, na sio Laikipia peke yake. Kesho Kenya mzima tunatafuta vijana 100,000 kesho, ili tarehe 4 mwezi ujao tukienda mbele tuwapatie kila kijana 50,000. Bora wewe ni unafanya biashara, ndio tuinue biashara yako, ndio uchangie katika kuzalisha uchumi wa taifa letu la Kenya. Kijana mwenzenu ako hapa, PS wangu wa mambo ya vijana, huyo kijana anaitwa Jacob, ndiye anasimamia hiyo kazi, na mwenzake mwingine anaitwa Susan. Kesho in every sub-county, in every constituency headquarters, tomorrow we are identifying 100,000 young people who are going to benefit from resources for their entrepreneurship. Ya pili, wale vijana wote ambao wamefanya wako na skills lakini soma, tunataka vile vile tuwasaidie muweze kupata tukitumia program inaitwa Recognition of Prior Learning, tuwapatie certificates. Kama wewe ni fundi umejifunza lakini hujaenda college yoyote, sisi tunataka kukusaidia kwa sababu tayari wewe ni fundi lakini huna makaratasi, tukusaidie upate certificate kwamba huyu ni fundi, tumemfanyia mtihani, na katika hiyo program we will identify. Alafu tuko na biashara kubwa na serikali kwa ile mpango ya AKBO, na hapo sasa ndio wamama wale mmesema single mother, mko sasa na nafasi yenu. Tunataka wamama single mothers na wamama wale wengine wote wakuje. Tunatafuta kina mama 600,000. Hawa wamama wakuje fundishe na tuwapatie vile wanaweza kufanya biashara na sisi kama serikali, either national government ama county government, ndio muinue biashara zenu. Tunaelewana? So mimi nasema hivi,